Mashairi mimi nayajulia wapi?
Nasikia kwanza mpige kwanza beti moja bwana. Haya, mimi napiga beti moja na kuja utapiga.
Ngoja mimi nianze, unadi nikiharibu itakuwa vizuri.
Haya, anza. Kaa tayari, kaa tayari.
Bwana, hata mambo bado hayajachanganya, napata bahati ya kupewa shairi nami kwa sauti yangu ambayo haijawa nzuri sana, nitajaribu nikiwa niko na mwalimu wangu hapa Fumarson Bini Mjeje. Shairi linasema tukaijaze kwa Lupaso, shairi ambalo limeandikwa na ndugu Musa Chinduli Malenga wa Mikindani.
Lupaso. Chinduli.
Huyu Instagram na Twitter anapatikana kama official Chinduli. Namba zake za simu ni 0744 84 22 07. Hizo ndio namba zake za mawasiliano. Nami nikianza, shairi lina jumla ya beti 4, nami nachagiza beti ya kwanza pamoja na beti ya tatu. Yaani mimi napenda sana mambo ya witiri witiri. Haya sasa tunaanza. Tukaijaze Lupaso ndo kichwa cha habari. Ngoja nikae vizuri shehe.
Wewe seti.
Haya sasa tunaanza. Ainuae mguu safari imempasa, wakati wetu ni huu, ndugu zangu na waasa, bebi babu mjukuu, vibwebwe tufunge hasa, tukaijaze Lupaso ili twende afukoni.
Ili twende Afkoni.
Haya sasa zamu yako mwalimu.
Ni mpira wa miguu ila una vingi visa, ukibutuliwa bua mpinzani wakikosa, sote kwa sauti kuu kuzome aya tupasao Uganda, tukaijaze Lupaso ili twende Afukoni.
Naam. Ili twende afukoni. Umenizidi hilo. Twende la tatu. Mama Samia mkuu, rais wetu wa sasa, juhudi zake za juu kaweka kubwa hamasa, lengo lake mwaka huu tupambane so kususa, tukaijaze Lupaso ili twende afukoni.
Lupaso ili twende Afkoni. Nimeshafika Tunguu nyumbani kwa Bwana Msa, kauli ni moja kuu kwa Mkapa wamenasa, hata wavunje vifuu tutawapiga hamsa, tukaiujaze Lupaso ili twende Afukoni.
Kaijaze Lupaso ili twende afukoni. Bwana, shairi tamu lakini ni fupi.
Tam, huyu mtunzi ni Musa Chinduli, Malenga wa Mikindani, Instagram na Twitter official Chinduli. Namba yake kama walivyosema 07 44 842 207.
Hakika shairi ni nzuri, nasi tutapata bahati kabla ya kuelekea mechi ya marudiano, basi tutamkaribisha nasi naye atuimbie. Sisi tumejaribu kutokea kwake yeye, naamini Kongole anastahili, japo kashairi bado ni katamu na kafupi, kana radha, lakini Waswahili husema fupi tamu, ndefu huenda ikakera.
Lakini kafupi kana ladha.
Labda turejee sasa kwa upande.